Mheshimiwa Boni Khalwale, nimekuja hapa kama rafiki. Huyu mama Gloria tumejuana kitambo kama Mheshimiwa Khalwale akiwa one of the young aspirants katika Ford Kenya tukiwa pamoja. Na I remember by election ilikuwa hapa, tukakuja tukapambana na yeye mpaka tukashinda, na tulikuwa tunakuja mama akitupatia chakula. So wakati nilipata habari nilimtumia Boni ujumbe, lakini nikasema nikuje hapa nilete rambirambi kwa niaba yangu mwenyewe na family yangu na watu wa Kanduyi wale nimewakilisha tukiwa na Boni Khalwale. Tunaomba Mungu awapatie nguvu na mama aende salama. Nataka niseme vitu viwili. Ya kwanza ni mambo ya kura. Sisi jamii ya Mulembe tumeamua zote kwa kauli moja kwamba mtoto wetu Sifuna ndiye anaenda kuwa rais wa Kenya come next year 2027. Hiyo haitafanyika, sikizani mimi, hiyo haitafanyika kama hatutajiandikisha kupiga kura na tujitokeze mwaka ujao mwezi wa 8, kura yote tupigie Sifuna. Basebe bamanyire bubwami niko kakila nibo barura bape kura bosi khande bana banuna bosi. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, tusaidie wale hawajashika kura washike kura na tupatie Sifuna hiyo kura yote. Jambo la pili, tumeona watu wa broad-based wakishambulia Rais Uhuru Kenyatta. Mimi najua nchi kama Marekani ndio demokrasia kubwa sana ulimwengu mzima. Tumeona marais wa Amerika Bill Clinton na ya juzi kabisa Barack Obama akisimama akisema candidate wake ni Kamala Harris. Bandi no kwamulanga kuli Kamala nga mjumbe ali Kakamega eno. Yes. Lakini ndio Kamala Harris. Huko ni America, the largest democracy in the world. Na Barack Obama, former president, anasema Kamala Harris. There is nothing wrong Uhuru Kenyatta saying fulani ndio candidate wangu. Na mimi nataka atangaze kesho yeye anaunga Sifuna mkono. Asiogope hata kidogo, kwa sababu ni haki yake ya kikatiba, haki yake ni demokrasia inakubali. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Ne khusaya abandu befwe khuwambana alala khukhafukililakho egroup epinga Sifuna tawe. Murio muno Nyasaye abalindeko. Thank you.
Asante sana waheshimiwa.